Nacho. Kwa hiyo tutakuwa kuna vitu baadhi ambazo tutakabidhi kwa ndugu zetu waandishi wa habari wa online media. Tutakabidhi vifaa vya michezo ambazo zitakuwepo ni jezi, mipira, first aid kit pamoja na soksi. Dhumuni la kufanya haya yote, tumeona kwamba waandishi wa habari mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii na kwamba ni ninyi ni watu ambao mnaweza mkatufikisha kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi, lakini kwa ushirikiano wenu tunawashukuru sana kwamba siku ya leo jambo hili limeweza kufanikiwa, na naamini mwanzo wa safari moja ni kuanza kwa safari nyingine. Kwa hiyo sisi kama DONSMADE na timu yangu yote tunashukuru kwa mwitikio wenu mkubwa. Hatukutegemea mtakuja kwa wingi huu. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema, tunashukuru sana na tunaomba hiki kitu kilichokutanisha leo kiwe mwanzo wa mikutano mingine itayoendelea. Asante.
Assalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Yusuf Shifta, ni mwakilishi kutoka Azam Media Football Club. Ni msemaji lakini pia ni mchezaji mwandamizi wa kutegemewa, mchezaji ghali kuliko wachezaji wote Azam Media. Kuelekea katika mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri sana na tuko vizuri. Timu leo inaelekea kufanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya mchezo wa kesho, lakini vile vile pia mjue kwamba kidongo chekundu mnapoelekea ndipo Azam Media ilipozaliwa ama Group of Company ya Bakhresa ndipo zinapotokea. Kwa hiyo mnakuja nyumbani, mjiandae vizuri. Mkija ovyo ovyo mtakutana na kitu ambacho hamjawahi kukitegemea. Waulizeni wenzenu kinachowakuta kila kukicha wanapokutana na sisi. Mnaweza mkajifunza kutoka kwao na mnaweza kujiandaa kutoka kwao. Hatuna historia mbovu, historia yetu ni nzuri sana, na kila anayekuja kwetu tunamtengeneza vizuri tu bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mjipange na mje vizuri kabisa, salama salmini. Tunategemea mchezo mzuri na mchezo wenye motisha na upinzani mkubwa mno. Lakini vile vile kuelekea mchezo wa kesho ni kujenga umoja baina ya online medias na medias nyingine, ni kuimarisha waandishi wa habari kwa pamoja, kuwavuta pamoja. Michezo inajenga vitu vingi sana. Tunapokutana pamoja tunajenga connection nyingi mno. Kwa hiyo tunategemea uwepo wenu wa wingi sana kama ninavyoona leo hapa, mje kwa kutosha, mpeane support wenyewe kwa wenyewe, lakini msikose mashabiki wenu kuwahamasisha kuja katika mchezo wa kesho. All in all, mjiandae vizuri, sisi tuko vizuri sana. Timu yangu ikiwa imejenga kambi visiwani Zanzibar katika hoteli ya Hotel Verde, tukiwa tumejiandaa vizuri sana. Nategemea kuwa na mchezo mzuri sana, ila kama mtakuja ovyo ovyo mtaokota si chini ya goli 15. Mtagawana mmoja baada ya mwingine. Asanteni sana.
Haya, mmemsikia semaji la Azam Media FC amesema kwamba mko Zanzibar mnakula urojo.
Sio urojo, tumeandaa timu iko Hotel Verde kama kambi.
Mnakula urojo jamaa zangu, mtakula 10 hapa. Sasa katika mechi ya kesho Online FC tuko na kina Iniesta, tuko na kina Aucho, tuko na kina Ronaldo, tuna Messi. Yani Ronaldo na Messi wanacheza timu moja. Hebu imagine hiyo timu itakuwa namna gani? Mnanisikia? Sasa katika mechi ya kesho ningeomba kwanza, kama alivyosema, timu hizi mbili zinaongeza ushirikiano na kama hawajawahi kufungwa kesho watafungwa. Na kitu kingine, siku ya kesho naomba mjitokeze kwa wingi, nikienda kushangilia timu yetu ikipata ushindi dakika za mapema kabisa. Nawaambia kuna watu wataondoka uwanjani kesho mapema. Kuna watu wataondoka. Napata furaha nikiona kwamba timu yangu mpaka hivi sasa namuona Aucho pale, Kelvin, namuona Iniesta pale yuko tayari kabisa na mazoezi. Nyie mmeanza wiki gani? Mnafanya kila siku? Zuberi ana mwezi wa 3 huu anakimbia kutoka Makumbusho mpaka Kawe. Wiki ya 3 hii anakimbia. Kwa hiyo naomba Asha Kabuge unacheka kati tulikuandaa mapema kabisa, wewe na Dismas Hilary muende Bagamoyo kule mna jambo lenu na nyinyi. Haya, kesho naomba mjitokeze kwa wingi mapema kabisa, na jambo hili limedhaminiwa na DONSMADE kwa udhamini wao wa jezi, na hivi sasa tunakuja kuonyesha vile vifaa ambavyo DONSMADE wametupatia, nikimaanisha jezi pamoja na vitu vingine. Shukrani.
Kuna mechi inakuja anakimbia Mwenge Bagamoyo. Mwenge Bagamoyo. Yaani kwa hiyo atakuwa anapanda na panda na pale kati nasimama mimi, namba 10 anasimama Isadede. Kwa mipira yote anipe mimi. Funga niachie mwenyewe, ila mipira yote anipe mimi. Shughuli ishaisha hiyo.
Mimi naitwa Geoffrey Mwamnyanyi, ni mmoja kati ya wachezaji wa online media.
Na tumemsikia ndugu yetu hapa kutoka Azam akitamba kwamba twende vizuri pale Kidongo Chekundu kwa sababu ndipo alipozaliwa Azam. Lakini sasa tuambie kwamba kama kuna siku ambapo mafriji ya Azam hayatofanya kazi basi ni siku ya kesho. Kesho tunazima friji, tunazima majenereta, basi kama mlikuwa mna mpango wa kufanya biashara yote kesho, airisheni kwa sababu vitu vitayeyuka kabisa kabisa. Tutaingia kesho, tunawaambia kabisa jinsi ambavyo tutaingia. Tutacheza na mfumo wa 4-3-3, lakini tutacheza kwenye 4-3-3 katikati tutakuwa na triangle. Midfielders wawili, alafu hapa juu yake tutakuwa na mtu mmoja ambaye anakuwa ni offensive pekee yake, anasambaza. Kwa hiyo akiwa hapa Zuberi, basi pale utamkuta Karim Boimanda, hapa chini yake utanikuta mimi mwenyewe nimekaa pale. Ikitua na